Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ametoa agizo hilo katika kikao kazi kilichowakutanisha watendaji wakuu wa serikali kwa lengo la kujadili mabadiliko ya mishahara kwenye ofisi zao kilichofanyika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar, ambapo amesema zoezi hilo limeleta faraja kwa watumishi wa umma licha ya kuwepo kwa changamoto zilizopelekea zaidi ya asilimia 40 ya watumishi kuwa na malalamiko na wengine kutofahamu kiasi walichoongezewa.
Pamoja na portal ambayo imewekwa na watu wa utumishi ya watu kupeleka malalamiko individual, msimamie kupitia taasisi zenu wafanyakazi wenu wote ambao wana malalamiko ya msingi yawe yamewasilishwa utumishi si zaidi ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu 2022. Nadhani hapa tutakuwa tuna siku kama 15. Sawa? Ukipeleka mapema zaidi inakuwa vizuri zaidi, lakini si zaidi. Tunataka ikifika tarehe 10 utumishi watuambie malalamiko yamekuja hivi, tumesolve vipi. La kwanza. Lakini la pili, wakurugenzi utumishi, wafanyakazi mna wajibu wa kuwaelewesha stahiki yao ambayo wameipata na utaratibu uliotumika ili waweze kuona uhalisia wa hichi ambacho kimefanya.
Akigusia swala la watumishi waliokosa ongezeko hilo, Mheshimiwa Hemed amewataka viongozi hao kuwapatia stahiki watumishi hao na kuwahimiza wakurugenzi utumishi kuwapatia elimu watumishi walio chini ya wizara zao ili wajue utaratibu uliotumika kuongeza mishahara.
Kasimamie hapa ndio kuna haki za watu. Wako watu baada ya mwezi mmoja watastaafu, wako kwenye nyongeza hizi. Mwezi wa 8 huu watu watastaafu, na wengine huwa sawa mwishoni huu watastaafu. Ukimzuilia hakupata hii haki yake, maana yake maisha yake yote, na Mheshimiwa Rais atakuwa ameshanawa yeye, kwa sababu yeye ameshaeleza, jukumu litabaki kwenu. Twendeni tukayasimamie haya. Kila anayestahiki haki yake apate haki yake. Tuwe makini katika kusimamia malalamiko haya. Ni imani yangu tutakwenda kulitekeleza vizuri jambo hili.
Naye waziri wa nchi afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman ameeleza kuwa wizara imeandaa dawati maalum kupokea malalamiko na kumwahidi makamu wa pili wa rais kuwa watasimamia malalamiko hayo ili kuendana na azma ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Sasa zoezi hili tulijue kama si rahisi kiasi hicho, lazima matatizo ya hapa na pale yatakuwepo.
Katibu Mkuu Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mansura Mosi Kassim ameeleza kuwa zoezi la ongezeko la mishahara ni kwa watumishi wote na kwamba tayari wamewaagiza wakuu wa taasisi na maafisa utumishi kufanya mapitio na uhakiki wa marekebisho hayo.
Mabadiliko ya mishahara yamezingatia kwanza elimu ya mtumishi, lakini pia imezingatia uzoefu kwa namna muda gani yule mtu amehudumu katika serikali, na hilo limezingatiwa. Kwa hiyo utakuta watu wamepanda katika madaraja kutokana na uzoefu wao na elimu zao.
Wakuu wa taasisi mbalimbali wamekiri kupokea malalamiko kutoka kwa watumishi na kueleza kuwa wanaendelea kuwaelimisha ili waweze kufahamu stahiki zao kwa mujibu wa madaraja yao. Nikiripoti mimi ni Masudi Juma.